Asubuhi hii. Hatari ya mafunuo bila neno la Mungu. Hatari ya mafunuo bila neno la Mungu. Hatari ya mafunuo bila neno la Mungu. Mafunuo inajumuisha mambo yafuatayo. Mafunuo yanajumuisha ndoto. Mafunuo yanajumuisha sauti. Mafunuo yanajumuisha maono ya waziwazi. Hayo yote tunayaita ni mafunuo. Aha, nataka unisomee tulichoandika. Mafunuo yanajumuisha ndoto, sauti, maono ya waziwazi. Ndoto, sauti, maono ya waziwazi. Yote haya tunaita ni mafunuo. Kwa nini mafunuo? Kwa nini mafunuo? Na yanatusaidia nini leo? Tunachoamini, mafunuo ni vitu vinavyotusaidia kuweza kuielekea hatima yetu kwa usahihi, kwa usahihi. Ni vitu vinavyotuelekeza kwa leo, vinavyotuelekeza kuifikia hatima yetu kwa usahihi, kwa usahihi. Kwa sababu tuko hapa duniani na bado tuko na safari ya kuelekea kwenye hatima ya maisha yetu. Na hatima kuu ya maisha tulionayo ni siku moja tufike kwa Baba yetu aliyetuokoa mbinguni kabisa. Kwa hiyo mafunuo yanatufanya tusikosee, tuendelee kupata ramani na dira ya wapi tunaelekea kama kanisa la Mungu. Sijui kama unanielewa na useme amen.
Amen.
Lakini pia mafunuo kwa maana ya namba 2 yanatusaidia leo kujua mwenendo mzima wa maisha yetu hapa duniani. Kujua mwenendo mzima wa maisha yetu hapa duniani. Mafunuo namba 3 yanamfunua Mungu duniani. Habari tunazosoma kwenye neno la Mungu kwa maana ya maandiko matakatifu ni habari za mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo yajayo. Lakini mafunuo yanathibitisha hicho kilichosemwa miaka iliyopita kwamba ni kweli, wala sio uongo kabisa.
Kwa hiyo ukitaka kumchanganya mwanadamu, mchanganye kwenye mafunuo, kwa sababu mafunuo yanafunua siri ya Mungu iliyojificha bado. Lakini haya yote ni kwa sababu wewe usikosee unakokwenda. Kanisa leo linahangaika, hakuna utulivu. Kuna nafsi za watu hazina amani, kuna ndoa hazina furaha kwa sababu ya mafunuo ambayo walipewa, mafunuo feki waliopewa. Na shetani anajua wapi. Na ukiangalia yoyote, mafunuo ni mambo yanayokamata, yanayoanzia kwenye ufahamu wa mtu, tension ya mtu kwa Mungu, ndipo Mungu anapozungumza. Na wakati mwingine si Mungu anaweza akasema na wewe kila wakati, kuna muda shetani anakuchanganya. Na ndio maana msingi wa mafunuo yote unalindwa na neno la Mungu. Msingi wa mafunuo yote ni neno la Mungu, kwamba kile kinachofunuliwa kwako ukikitafuta ukipate kwenye neno, kile ambacho unafunuliwa kisiwe tofauti na neno la Mungu. Ingekuwa na watu hapo wangesema amen. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Soma.
Soma kwa msaada wa Mtakatifu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
aliowafanya Bwana Mungu.
aliyowafanya Bwana Mungu. Alikuwa mjanja, mwenye akili.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke,
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani?
msile matunda ya miti yote bustanini.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
Mungu amesema,
Mungu amesema
msiale wala msiyaguse,
tusiale wala tusiaguse,
msije mkafa.
tusije tukafa. Sura ya pili mstari wa 16.
Sura ya pili mstari wa 16, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Bwana Mungu akamwagiza yule mtu akasema,
matunda ya kila mti wa bustani
matunda ya kila mti wa bustani waweza kuyala,
waweza kula, walakini matunda ya mti
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula
kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
matunda ya mti huo utakufa hakika.
Baba, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi usimame nasi, hekima yako itutangulie katika neno lako, tukauone na mkono wako mwema, nguvu yako ya utendaji ikatembee pamoja nasi Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie mafunuo bila neno la Mungu ni hatari. Mtu mmoja aseme amen. Rudia tena kumwambia. Nimesema mjumuisho wa mafunuo ni ndoto, sauti, maono ya waziwazi. Ndoto, sauti, maono ya nini? Ya waziwazi. Sasa nataka leo nikufungue kitu kimoja. Hivi vyote vitatu vyote shetani anaweza kuvitumia. Vitu ambavyo pia Mungu anaweza kuvitumia. Na ndio maana kuna aina tatu ya ndoto. Kuna ndoto ya Mungu, kuna ndoto ya mawazo yako wewe binadamu, lakini kuna ndoto ya shetani. Pia kuna kusikia sauti ya Mungu na kuna kusikia sauti ya shetani na kuna kuwa na mawazo yako. Lakini pia shetani kama malaika wa nuru anaweza kujifunua. Kinachokufanya upambanue ni neno la Mungu. Yaani kinachokufanya ujue hili ni la Bwana, hili ni la shetani, ni neno la Mungu. Ningekuwa na watu waseme amina hapa. Ukikosa neno la Bwana kwenye maisha ulionayo, mafunuo yatakuchanganya. Wako watu wengi leo wamechanganywa na hivyo vitu. Adam kwenye sura ya pili anaambiwa nini? Soma hapo kwenye sura ya pili mstari wa 16, na twende taratibu na kwa pamoja wote tusome. 1 2 3. Soma kwa sauti. Soma kwa sauti. Usisome umeinama, soma umekaa hivi. Soma kwa sauti. Bwana akamwagiza huyo mtu akisema, matunda kila mti wa bustani waweza kula. Hilo ndo agizo la Mungu, hilo ndo neno la Mungu. Nataka tuende taratibu uone shetani anavyoweza katumia ujuzi wake kwenye kubadili vitu vya Mungu. Kwa sababu Hawa alikutana na shetani live. Na nadhani watu pia mpaka leo wanaochanganywa na mafunuo ni wamama, ni wanawake. Alafu wepesi pia kuyakubali ni wanawake. Hawa alikuwa mtu wa kwanza kukutana na shetani. Tumeambiwa kule juu, Mungu akawaambia miti yote mwaweza kula isipokuwa miwili tu. Msile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na mwingine mti wa uzima. Ni miwili tu. Kauli ya shetani iko sura ya 3 mstari wa kwanza au wa pili, soma. Angalia, zipime hizo kauli. Nataka twende taratibu. Pima hizo kauli mbili, kauli ya shetani na kauli ya Mungu. Mungu amesema mtakula matunda yote bustanini isipokuwa miti miwili. Shetani anasema ati
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Eti hivi ndivyo Mungu alivyosema. Kauli ya shetani anaanza na kudharau cha Bwana. Cha kwanza ni hicho. Akidharaulisha cha Mungu kwanza ili yeye apate legitimacy, apate uhalali. Kwenye maisha ya mtu yeyote, cha kwanza shetani ni lazima akufanye hata Kama ni kwa mafunuo kiasi gani, ukione cha Mungu hakina maana kwanza. Ndo maana ya uelevu, akili nyingi, hana nguvu, hawezi kutumia nguvu, lakini ni mwerevu, ana akili, ana cancel cha Mungu kwanza kupitia mafunuo, ili wewe usijengwe pale. Kumbuka Hawa alikuwa ndani ya Adamu wakati Adamu anapewa maagizo. Waliokoka si waseme amina hapa. Yaani Hawa alikuwa ndani ya Adamu wakati anapewa nini? Maagizo. Ila aliyekuwa anaonekana hivi ni mmoja tu, anaitwa nani? Adamu. Hawa alikuwa ndani ya ubavu. Na ndio maana Biblia haisemi kuna mtu mwingine aliumbwa. Alichomolewa tu. Semeni amina. Semeni basi amina nyewe watu. Kwa hiyo kijana, unapotaka kuoa, unapotembea hivi, unatembea na mke wako kwenye ubavu. Unaye? Hakuna mwanaume asiyekuwa na mke. Vinginevyo ana roho ya majini tu ya Maimuna. Lakini kila mwanaume anatembea na mke wake kwenye nini? Kwenye ubavu. Yaani ni hivi, hamjanielewa. Wewe mzee wa kanisa, kabla hujamuoa mtumishi wa Mungu hapa, hata kabla hujamfahamu yuko wapi, anasoma chuo gani, alikuwa kwenye ubavu. Ndo mwanaume aliumbwa hivyo. Mtazame mwanaume uliyeshikana naye hapo jirani, ana mke wake huyo, ana mtu wake, anatembea naye kwenye ubavu. Kwa hiyo hakuna mwanaume anaweza sema mimi siwezi kuoa. Una majini mahaba tu. Adamu alikuwa na mtu kwenye ubavu, yu anaye tu, afu yeye hajui. Lakini kilichofanyika ni usingizi tu. Usiseme amina wewe mtoto, ni usingizi. Na ndio maana mwanaume ana usingizi mzito kuliko mwanamke. Kama hujui, mwanaume analalaga hivi, mama anaamka anaanza kumjadili. Yaani hii sura hii. Hii ndio imenioa kweli. Ona alivyo Mungu wangu, afu kashaanza kuzeeka huyu baba. Mama anakutafakari. Mama halali, mama mwanamke huwa halali usingizi wa pombe isipokuwa ni mwanamke zembe tu. Sisi ndo tunatakiwa tulale kwa sababu hata siku tunawatoa nyie tulilazwa. Sisi ndo tuna double, yani tuna usingizi zito. Mwanaume ana usingizi zito, na ndio maana sisi watu tunakoroma. Mwanamke hawezi kukoroma. Mwanamke anayekoroma ni mpumbavu tu. Unakoroma kufanyaje wewe? Mwanamke kwanza hata sauti tu ya kukoroma inaonyesha ni ya nani anatakiwa afanye. Msiige ige ovyo. Utapitiliza kufa wewe, shauri yako. Mtu mmoja aseme amen. Ubavu alikuwa nao. Kwa hiyo maagizo yale sio kwamba Hawa alikuwa hayajui. Alikuwa anayajua. Hivi unanielewa? Na ndio maana sio kwamba kuna watu wao wanafundisha hapa kitu cha tofauti kwamba Adamu alipelekewa tunda na mke wake akala, kwamba mama akalila hapo akampelekea. Haijasema Biblia hivyo, haijasema. Ngoja nikuonyeshe leo kitu ndio ujue mwanaume wakati shetani anaongea na Hawa na yeye alikuwepo. Oh, nafikiri eti akapelekewa, apelekewe wapi? Ehe. Ngoja tu nisome hapa ili tutarudi baadaye kule. Mstari wa 6. Mstari wa 6. Sura hiyo hiyo ya 3, mstari wa 6 inasema nini?
Mstari wa 6 Biblia inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti
Inasemaje? Mwanamke alipoona kwamba ule mti wafaa kwa chakula,
wapendeza macho,
alafu wapendeza macho,
nao ni mti wa kutamanika,
alafu ni mti wa kutamanika. Kwa nini?
Maarifa,
Kwa maarifa.
basi alitwaa katika matunda yake
Akatoa kwenye yale matunda akala, akampa na mumewe, na akala.
akala, akampa na mumewe, naye akala.
Biblia haijasema alimpelekea. Halo? Umeona hapa alimpelekea? Akafanyaje? Akampa. Maanake jamaa alikuwepo. Ngoma yote inachezwa, yuko pale. Na ndio maana mwanamke akipona kanisani, kanisa limepona. Alimzidi nguvu sana. Jamaa yuko tu kama boga pale. Mmeambiwaje eti anasema hivi? Mama ndo anajibu. Mama ndo anajibu, jamaa limekaa tu.
Alafu mama alipoona lile tunda linafaa kwa chakula, alafu natamanika kwa macho, akachukua akagonga kwanza yeye. Hapa akamwambia mume wangu tamu hili, akampa na jamaa akalipiga. Semeni amen. Mwanamke ndo mtu aliyeongea na nyoka live. Live. Shetani huwa anaongea. Leo kuna familia nyingi zimeparaganyika kwa sababu kuna mwanamke aliongea na nyoka. Hivi naongea na mtu mmoja aseme amina hapa. Yaani mama akiongea na nyoka aliyekuja kwenye ufunuo, ukamwona. Halafu akaambiwa huyu mwanaume sio wako, ulikosea. Sio mfano. Bwana ameniambia uliangukia kwa mwanaume la mtu, nenda kaliache. Mwanamke hawezi kusubiri. Unashangaa tu ameingia hivi anakwambia, naomba maji ya kuoga. Ah, wewe sio mume wangu. Wewe sio mume wangu, nimeambiwa na mtumishi wa nani? Wa Bwana. Huyo mtumishi ni mtumishi feki. Hana akili. Na mna watoto watatu, mna watoto wawili, mna mtoto mmoja. Haya basi, mwingine tu bado yuko tumboni. Eti ndo naambiwa huyo sio mumeo. Hapana. Kwani Biblia inasemaje? Mungu anachukia kuachana. Huu unabii unapokuja utaniambia hatukufunga ndoa. Unajua maana ya ndoa wewe? Ndoa sio hivi vyeti hapa mnapewa na serikali. Hivi mnavyopewa na serikali hapa, haya ni mambo ya mirathi. Kama ulikuwa hujui, sheria ya mwaka 71 inakulinda wewe mwanamke kwa ajili ya mirathi tu, lakini haihalalishi ndoa. Mwasisi wa ndoa ni Mungu. Unanielewa ninachozungumza hapa? Mungu mliokutana jalalani mkajikuta mmeanza kuishi pamoja, uli mkeo. Vinginevyo kama ulishaishi naye hujawahi kumgusa miaka 3 hujawahi, lakini mtoto anazaaje? Wewe sio Mariamu? Ndio ujiulize hapo. Sasa hapa sitaki niende ndani kwa sababu kuna watoto wengine tutachanganya akili zao hapa. Na hata siku moja usifike mahali useme, mimi nimekaa naye hatujafunga ndoa. Mlishafunga. Kwa mujibu wa maandiko mlishafunga. Bado tu hatujahalalisha. Na ndio maana wengine wanatumiaga neno hili wanasema eti Adamu na Hawa walianguka dhambini. Ehe, ndio maana Bwana akakasirika, sio na vitu. Nani aliyekudanganya wewe? Wewe utazini na utafumaniwa kwa mkeo. Nani anaweza kukufumania kwa mkeo? Mungu anawaambia huyu ni mkeo, ni nyama katika nyama yako, ni mifupa katika mifupa, ataitwa nani? Mwanamke. Alafu anasema nendeni mkazae mkaongezaji. Mungu ana akili, anaposema mti anamaanisha mti. Wewe usitaki utafsiri kwa lugha yako ya kihunihuni. Kwenye mti anajua huu ni mti, kwenye mguu anajua huu ni mguu. Waliokoka si wangesema amina hapa? Unasema una mti na mti, mti wa uzima, mti eti mguu, mti wa uzima, wewe unasema wewe ujinga unautoa wapi wewe? Wewe unautoa wapi? Mungu alikuwa anamaanisha roho ya utii. Naongea na wewe na useme amen. Sasa mwanadamu aliumbwa alafu akapimwa kwenye utii. Ndio hayo yako mpaka leo makanisani. Mtu akikosa utii bila shaka ataangukia pabaya tu. Hiyo iliwekwa na Mungu mwenyewe. Kwa mwanamume alikuwepo wakati maono yanatengenezwa kati ya Hawa na Shetani, mwanaume alikuwepo, alikuwepo tena akapewa, yani alipewa, alifanya kupewa, hajauliza swali, hajauliza swali, hajauliza swali, kwa sababu mwanamke ni mwepesi wa kuamini kuliko mwanaume. Mwanaume mpaka upeleke ujumbe huu umejipanga. Naongea na waliokoka hapa waseme amina. Yaani kwa mwanaume ukipeleka ujumbe lazima uwe na maelezo ya kutosha.
Lakini mwanamke anaweza akapewa tu, nimeona unaangukia shimoni, niombe mtumishi wa Bwana, usiangukie kwenye hilo shimo, weka 400,000 hapa. Ninayo, ninayo, ninayo. Mwanaume mpaka atoe 400,000 yake, una shughuli. Ongea na wewe na useme amen. Una shughuli, una shughuli, una shughuli. Mimi unaniambia naangukia shimoni? Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Naangukia shimoni kule, si ndio kwenye faida? Wewe unataka kunitoze 400,000 ya nini? Ya kitu gani? Ndoa nyingi leo hazina amani kwa sababu ya mafunuo. Mtu alikuja tu kashiba maharage yake, akikupima hivi anaona huyu ngoja nimwambie. Ndio hivyo shetani aliona wapi naingilia, akamtafuta mwanamke. Hapa akamwambia Mungu amewaambia hivi. Shetani huwa anajifanya ni mkweli, anajaribu kukikanusha cha Mungu ili aonekane yeye ni mkweli. Nisikilize, ni kweli Mungu anasema, lakini misingi ya maneno yote ya Mungu yatasemwa kupitia neno, kwa sababu yana utaratibu, yana utaratibu. Hawezi ukapata nabii akwambie Bwana asifiwe mtumishi wa Bwana, tena wanyenyekevu sana hapa, akikwambia kitu anakuwa wow, hapa huyu naweza nikapata 2,000, wow. Hapa anakwambia sasa, mtumishi wa Bwana, nilikuwa napita pita hivi nikaona mume wako anakukalia kichwani. Na kweli kwenye mafamilia humu hamwezi kukosana, hamwezi kutokukosana. Na mwanaume lazima atengeneze ule wanaume wako kwa sababu ni kichwa, si ndio? Sasa kukukalia kichwani maana yake wewe ndio unaanza kutafakari sasa, kweli mzee wa kanisa ananikalia wapi? Kichwani. Yaani huyu baba amepatia, umepatia mtumishi. Aha, sasa unatakiwa usimsikilize mumeo, usimsikilize huyo, ni shetani. Yaani unaishi na shetani ndani ya huyo baba. Tena nimemwona shetani wa mbingu ya saba. Huyo ni mumeo wewe, umekaa naye miaka yote, unajua udhaifu. Leo unaambiwa unaishi naye na mwanamke anakubali, unashangaa kweli hamsikilizi mume wake. Sasa Biblia inasema nini? Twendeni sasa kwenye Biblia. Yaani huyu mtu anatoa ujumbe usimtii mumeo, lakini Biblia inasemaje? Sasa na hapo sasa ndo unatakiwa kuwa na akili. Huyu ni Mungu kweli anasema, anaweza akajipinga? Tukubaliane. Mungu ni kigeugeu. Anachosema maana yake tulitamani kama ni wa Bwana ameona tatizo atasema wao, nimeona kuna problem kwenye ndoa yako, lakini endelea kushuka na umuombe Bwana. Shuka muombe Bwana, siku moja atakutetea. Lakini tena huyo mtumishi huyo, kuna siku anakuwazia mabaya, usilale naye jirani, anapanga.